Makabidhiano ya mali za Dayosisi ya Konde usharika wa Ruanda jijini Mbeya kutoka kwa Askofu Dr. Edward Mwaikali nusura yaingie dosari baada ya kuibuka majibizano ya maneno mara baada ya kufunguliwa ofisi hizo zilizokuwa zimefungwa.
Ehe.
Lakini tunaondoa
Iko hivi, iko hivi. Tulichokuwa tunazungumza pale ni kwa sababu ya ofisi hii kufungwa, kama vilivyomo humu hatuwezi kuingia, lakini ni afadhali watupe blue card kuliko magari.
Eh. Eh.
Lakini gari linaondoka na yale ambayo yapo gereji tunayaacha.
Na kwa nini tarehe 22?
Hiyo 22 tunakubaliana.
Hiyo ya 22 naomba tuache kwa sababu tulikubaliana kwa RPC.
Tayari.
Ni makubaliano, ila ni makubaliano ya makabidhiano ya vitu vingine vyote, lakini magari ni leo.
Vyote. Sawa.
Hii ni pamoja na kadi zake.
Eh, ndio maana yake.
Hebu ngoja niwasaidie samani.
Hatukukubaliana hivyo. Ehe.
Basi tumpigie RPC.
Mpigie RPC kwa sababu Juma tutakabidhi tarehe ngapi? Tarehe 20 tutakabidhi nini sasa? Kwa nini tuende mbele na nyuma?
Juma tarehe 22 tunakabidhiwa blue card ya magari ambayo mengine ni ya jimbo, mengine tumekubaliana tutakuja tarehe 22, maana hayapo hapo.
Aha.
Lakini maadamu tumefungua na kadi zipo hapa, subiri tufanye
Kila gari na kadi yake. Katokaje na gari?
Sikiliza fandi.
Ah, basi.
Mimi hicho hakiko kwenye knowledge yangu. Sawa, kwa sababu kwanza kuchama hii blue card ya gari fulani si process ndogo. Ni swala la kujipanga.
Blue card iko pamoja, iko pamoja.
Hapana, hapana, hapana. Naomba tusikimbizane. Tulikubaliana mkasema hata makabidhiano yote tukisema tutafanyika tarehe 22, sawa? Lakini mkasema magari mnahofia yanaweza kafanyia chochote hapa. Nikasema muda wote ametunzwa hapa, nani ameharibu? Mkasema mnataka kuyavuta magari kakae Bethel. Nikasema okay. Hasa kingine ambacho kinakuja hapa sasa hivi kwanza
Sawa bwana, huwezi ukakabidhi gari bila blue card yake.
ehe.
Blue card ndio gari lenyewe.
Hilo ehe.
Unaweza leo hii ukasema nimeibiwa gari, mimi ni mwenye blue card hii hapa, alafu mtu mwingine akashikwa.
Hicho tukiweka kwenye makubaliano mbele ya afande RPC.
Ngoja nimpigie sasa hivi, ngoja nimpigie.
Ehe. Mpigie.
Itakuwa sio gari. Gari ni blue card.
Labda
Ngoja.
sikilizeni, unajua mmetumia muda mwingi kwenda kufanya makubaliano na maridhiano kule kuanzia asubuhi, sawa?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sisi mimi nilifikiri kwamba tukifika hapa muda huu ni kukabidhiana, sawa?
Ndiyo.
Labda unapata ugumu upi wa kukabidhi gari ni blue card, sio? Ugumu, yani ugumu unatokea wapi kwako wewe?
Kwa sababu sasa si zoezi jepesi na tungempatia katibu mkuu muda wa kuanza kuchambua, kwa sababu katibu mkuu hana blue card tu anazozitunza, ana dokumenti zingine.
Blue card, so, blue card si zipo jengo hili au ziko jengo jingine tofauti na ofisi hizi?
Sasa itategemeana kama ametunza, kwa sababu yeye ni katibu mkuu.
Ina maana wewe hujui ziko wapi.
Mimi sio mtunzaji wa blue card.
Basi katibu mkuu atujulishe ziko wapi.
Lazima safe.
Lakini mimi ninaongea kila ambacho tulikubaliana mbele ya afande RPC kwamba mnataka muyavute magari muondoke nayo.
Ndio.
Nashukuru. Nafikiri ugumu haupo. Ugumu haupo. Ukisema kwamba hatukubaliana kule na tuna uwezo wa kuiona kadi hapa. Hoja kwamba kazi ya kwanza kuchambua kadi nafikiri sio hoja nzuri, kwa sababu tunachukua kadi za magari iliyopo, sio kuchambua ili tunaliacha ili tunachukua. Maadamu zipo kadi hapo na orodha ipo hapa, hakuna zoezi gumu la kuanza kuchambua. Tunachukua magari kulingana na orodha iliyopo hapo, na blue card zipo. Kama hazipo basi tunajua kwamba iko gari iko mahali fulani, lakini blue card zipo, hakuna sababu ya kusubiri tarehe 22. Ila magari ambayo hayapo tumeelekezwa pale kwamba kwa mfano ya jimbo au mengine hiyo AZY iko gereji hiyo, tukasema basi blue card na gari nyingine za majimbo huko tarehe 22. Maadamu tuna uwezo wa kuingia ndani ya lengo hili na blue card zipo hapa, hoja mantiki ya kusubiri mpaka tarehe 22 haipo.
22 ili iweje?
Labda umeuliza swali zuri sana, kitu gani kinachochelewesha sasa hivi blue card?
Labda yeye alikuwa anasemea kwamba kuna swala la muda, sio? Sisi tumeshajitolea kufanya hiyo kazi sasa. Sawa? Hata likiwa giza kuna umeme tufanye kazi.
Sawa.
Tumalize hili zoezi tuendelee na mambo mengine. Sio kila siku watu wanawasikia nyie tu.
Sawa.
Tunaudhalisha Ukristo.
Sawa.
Hata kama ni askari na sisi tunasali. Tumalize hili swala hili.
Hiyo component imeongezeka. Sawa.
Na ndio maana tukasema tufungue hapa tuchukue funguo. Kama mnasema mnachukua na blue card, nimuulize mtendaji kama na uwezo wa kuzipata blue card na leo pia. Ndio maana nilikuwa nasemea kwa sababu sikumwandaa. Mimi muandaa, kimbia bwana, njoo kabidhi magari, funguo zipo. Ndicho tukubaliana kwamba magari wataka wavute yaende pale usharika wa Betheli.
Huyo mtendaji yuko wapi?
Yupo hapa.
Sio aitwe sasa aje hapo.
Awali, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Ulrich Matei, ameziita pande zote mbili zinazopingana na kufanya mazungumzo kwa lengo la kuleta amani katika jamii, na huu ndio mrejesho wa kikao hicho.
Na kilichopo ni kwamba tarehe 5 mwezi wa 6 ilifanyika misa ya kuwekwa wakfu ambako Mwakihaba ndio amekuwa askofu wa hiyo dayosisi ya Konde na makao makuu yamerudi kule Tukuyu. Sasa kinachokuja ni kwamba mpaka sasa vile vifaa ambavyo viko Rwanda hajavipata. Ameandika barua akiwa anaomba kukabidhiwa vitu hivyo. Nilichokifanya nimemuita Mwaikali, tumeongea naye, naye ameridhika. Amesema yuko tayari sasa hivi kwenda kuwakabidhi magari yale ambayo yanayo, yale mengine yako kwenye hizo nani, kwenye hizo shirika nyingine nyingine wataenda kuzifuatilia, lakini blue card atawapa. Kwa hiyo kimsingi magari yale yaliyopo ameondoka sasa hivi anaenda kumpa. Sisi kama jeshi letu ni kazi yetu na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba hakuna fujo inayotokea mahali popote hapa Mbeya. Tunafuatilia sana maeneo yote. Uamuzi umetoka kwamba kiongozi sasa hivi atakuwa askofu huyu, yeye ndio ana mamlaka ya vifaa vyote na rasilimali zote za dayosisi ya Konde. Hakuna ubishi kwenye hilo. Hahitaji tena kusema mpaka tuende mahakamani tukaulize eti gari atapewa nani, baskeli atapewa nani, bajaji atapewa nani ya kanisa la KKKT Konde. Hapana, hizo mali automatically anakuwa amepewa yule mtu mwingine kwenye busara za kawaida. Sasa kwenye swala la makabidhiano ndio tunachokwenda nacho process, na tunachokifanya sisi kama polisi ni kuhakikisha kwamba katika makabidhiano yote hayo kusiwepo na uvunjifu wa amani. Sisi tunafanya doria mchana na usiku. Tunapita kwenye makazi ya watu, nje, barabarani, wote. Kwa hiyo mtu asije akapita akaona kwenye eneo labda la kuzunguka kanisa kuna askari akajiuliza kuna nini. Ni pale tunakopewa initiative ya kwamba kuna kinachoendelea pale, fujo zinaweza zikatokea, tunatuma askari moja kwa moja kwenda kufanya yale. Lakini nitoe rai kwa Watanzania wanaotuangalia na watu wengine wenye mapenzi mema. Huu mgogoro wa KKKT sasa unakwenda kufikia mwishoni. Unakwenda kufikia mwishoni kwa maana kwamba Mwaikali, Askofu Mwaikali amesharidhika na ameelewa. Mwakihaba naye amekuwepo naye amelielewa vizuri. Mwakiolile ambaye alikuwa ndio askofu mstaafu amekaa, wameelimishana vizuri. Halmashauri ya Konde kanisa yote ilikuwa hapo, imeongozana na Mwakihaba, wakiwa wanataka jeshi la polisi liwasaidie kuhakikisha kwamba wanapata ukabidhiano wa vifaa vyao waweze kuendesha shughuli zao. Na hii ndio kwa mujibu wa barua hii unayoona ninayo hapa. Kukabidhi alama na mali zote za KKKT Dayosisi ya Konde. Ameandikiwa huyu Dr. Edward Mwaikali, imeandikwa na huyu Mwakihaba. Kwa hiyo ni wasi ndugu zangu, hebu tufanye vitu kwa amani. Maisha yapo leo na kesho. Kama leo ulikuwa wewe ni askofu, kesho ukawa mchungaji, kesho ukawa nani, kubali na hali iliyoko tu, ni utawala ndivyo unavyokwenda. Kesho utafanya kazi nyingine. Lakini usiseme mimi haiwezekani, siwezi kuacha, alafu matokeo yake unatengeneza makundi ya fujo. Ya nini? Sisi tunasema kama jeshi la polisi na chombo cha serikali, hatutamvumilia mtu hata mmoja afanye fujo kwenye eneo letu. Tutaruka naye juu. Asije akaonekana mtu kakamatwa kanisani afu anaweza kusema RPC amekamatwa huyo kwa ajili gani? Hiyo sio kazi yetu. Sisi tunasema yote anayevunja uvunjifu wa amani, sisi tunamshughulikia. Tunakamata, tunapeleka mahakamani. Hatutalivumilia hilo, niwaombeni sana. Kila kitu kiende kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Fujo marufuku.
Aidha, Askofu Geoffrey Mwakihaba amesema mgogoro kwa sasa umekwisha na makabidhiano ni hatua ya awali ya amani hiyo.
Mimi naitwa Mchungaji Geoffrey Mwakihaba, askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Nimewekwa wakfu tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hiyo mojawapo ya majukumu yangu ya mapema ya awali sana ni hili la kuanza zoezi la kurudisha mali za dayosisi kule Tukuyu ambako hasa ndiko kunapaswa kuwa makao makuu ya dayosisi. Na ninyi ni mashahidi, mmeona tumeshafanya zoezi hili. Sasa nataka kusema hivi, hili lilofanyika leo ni mwendelezo wa kazi ambayo tumeanza kuifanya jana baada ya askofu aliyekuwa askofu, maana sasa sio askofu, Edward Johnson Mwaikali kukiri na kuahidi mbele ya ofisi za kamanda wa mkoa kwamba yuko tayari kurudisha mali za dayosisi kwa kinywa chake, lakini pia akihitaji pia kwamba tuandike barua ya yeye kumtaka akabidhi, na tumeandika, tumetekeleza hizo asubuhi, kapokea, kasoma, na ndio maana umeona zoezi hili limeendelea.
Wala sio siasa kama wengine wanaweza kutafsiri, lakini ni baada ya kutambua kwamba hii ni haki ya KKKT Dayosisi ya Konde. Na kwa nini tumefanya sasa hivi hapa? Ni kwa sababu tayari tulishaanza kuona matamko mbalimbali, watu wanatamka kwamba si kanisa limehama, waumini wamehama na mali zimehama. Tukasema no, hapa tuwezi kuchelewa, tunaweza kuibiwa au kutekwa, kupola mali ambazo ni mali halali za KKKT Dayosisi ya Konde. Kwa hiyo hiki kilichofanyika hapa ni utangulizi, ni maandalizi. Makabidhiano yaliyo kamili yatafanyika tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2022. Tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2022 ni wiki ijayo. Tunakuja kukamilisha kila kitu.
Hapa.
Tumeanza na kubeba magari.
Na leo magari mangapi yamekabidhiwa?
Hapa tumekabidhiwa magari kama 10. Katika magari ambayo yalikuwa yanaonekana yako hapa ya diocese magari 13. Lakini matatu haya yapo garage. Lakini yapo magari mengine yako majimboni. Tunaweza tukakabidhi ni absentia kwamba hayapo, lakini tunakabidhi. Hapa tumechukua hayo magari 10 na blue card zake.
Mimi naitwa Askofu Daktari Israel Peter Mwakyolile, mstaafu KKKT Dayosisi ya Konde, na niliongoza dayosisi kwa miaka 16, na baada ya hapo nikamkabidhi Mwaikali ambaye ameiongoza kwa kipindi alichoongoza hadi hapo mambo yalipobadilika. Na zoezi tulilokuwa nalo leo ni zoezi ambalo tumeanza nalo jana kwa RPC. Tumeshirikiana vizuri sana na jeshi la polisi. Tulikuwa wote, mimi, askofu na Mwaikali naye tulikuwa naye. Tumekuwa na mazungumzo mazuri ambayo leo ilikuwa ni hatima ya zoezi zima. Na siku ya leo namshukuru Mungu kwamba napo limekuwa la amani. Lilikuwa ni zoezi la amani tangia tulipoanza kwa RPC mpaka tumefika hapa. Pande zote mbili tumefanya makabidhiano vizuri. Ila siku ya leo tumekabidhiana zaidi vifaa vinavyosafirishika ambayo ni magari. Ni magari ndiyo yaliyofanya nini? Yaliyokabidhiwa pamoja na kadi zake. Na kwa maana hiyo magari yale yanayotembea yameweza kuondolewa, magari ambayo yamekuwa grounded yatavutwa ili siku ya leo pasiwe na chombo chochote mahali hapa. Na makabidhiano ya vitu vingine vyote, maana dayosisi ni pana, ina mali nyingi na magari yamo hata majimboni kwenye vituo vyetu. Zoezi hilo tumeliacha tena kwa katibu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde ambaye ameondoka, au aliyekuwa katibu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Konde, maana ndiye anazo nyaraka zote za dayosisi yetu. Kwa hiyo ataweka utaratibu wa kuorodhesha mali zote zilizomo ndani ya dayosisi hii na kuzikabidhi tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2002.
Kwa upande wake, aliyekuwa askofu wa Dayosisi ya Konde Dr. Edward Mwaikali hakuwa tayari kuzungumza. Amesema atazungumza baada ya kukamilisha makabidhiano Juni 22 mwaka 2022.
Nataka mimi niseme nini sasa? Si nilishakabidhi?
Pengine uzungumzie tu zoezi lilikuwa, na hata hii kauli hiyo unaweza kaizungumza tu kwamba kitu ambacho kinafanyika ni kukabidhi na labda limeendaje na wewe umelipokeaje. Ni kifupi tu. Tunaomba ushirikiano wa Baba Askofu.
Yaani mimi siuelewi kwa sababu mimi nimeshakabidhi, sawa? Si mmeshuhudia hicho?
Yaani kushuhudia kwetu sio kwa ajili ya sisi. Yaani tuko hapa kwa ajili ya wale ambao hawapo, ambao kimsingi wengi ni wafuasi wako na ni waamini wa KKKT. Ndio hicho nilikuwa nataka kuzungumza. Nini kicho kinafanyika na wewe kama wewe umekipokeaje? Kwa ile situation kidogo tu, hata sekunde 3 zinaweza, hilo unaloliongea ukiweka katika mtiririko mzuri linaweza likatufaa na pia kwa kuwalisha wale washirika wako.
Basi siku hiyo utaweza kuzungumza zaidi.
Hata hiyo ilikuwa ni kauli pia.
Haya sasa.
Makabidhiano hayo yaliyofanyika kwa amani ni ishara ya kumalizika kwa mgogoro huu uliodumu kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kutoka hapa usharika wa Ruanda jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.